Kongo ni nchi nzuri sana, tajiri kwa madini, tajiri kwa rasilimali watu. Zaidi ya watu milioni 100 wanaishi katika nchi ya Kongo, na wengine wengi, sio milioni ngapi, wako nje katika mataifa mengine. Wakongo ni watu wazuri sana, ni nchi tajiri, ni nchi yenye mali nyingi, lakini kuna shida ambazo haziishi. Watu wanazaliwa katika shida, wanakuwa katika shida, wanazeeka katika shida, wanafia katika shida. Nimejaribu kuwasikiliza Wakongo wengi, nimejaribu kuwasikiliza wanasiasa wengi wa Kongo, nimesikiliza wachungaji mahubiri yao, wazee wa zamani wakiongelea mambo ya Kongo. Wanasema, oh, kwa sababu nchi yetu ni tajiri, ndio maana kila mtu macho yuko ku Kongo, wazungu wote wanataka wapate utajiri wa Kongo na kadhalika. Huwa nasikia ndo kauli kubwa ambayo inatawala Kongo hilo. Inaonekana vita vya Kongo, shida za Kongo ni kwa sababu ni nchi tajiri. Wanasema mwanamke mrembo, wavulana wote wanamiminika hapo. Nataka ni challenge wa Kongo na niongee tofauti kidogo. Mimi sidhani kama ndio shida. Kama dhahabu ipo kwenye nchi zingine, South Africa ndio nchi ya kwanza Afrika kwa dhahabu nyingi sana, nchi ya pili Afrika nadhani baada ya Kongo. Vitu vyote vilivyopo Kongo vipo kwenye nchi zingine. Nigeria ina hadi mafuta mengi sana, mengi sana. Na mafuta ni biashara kubwa sana duniani ambayo inatumika na mainchi, nchi tajiri, nchi zilizoendelea, mafuta, gesi na kadhalika. Lakini wana amani kwao. Hizi nchi zote zinazozunguka Kongo, hakuna nchi ambayo haina kitu chochote. Kila nchi ina utajiri kwa kiwango chake. Shida ya Kongo ni nne, na naomba Wakongomani mnielewe, mimi ni ndugu yenu. Shida ya Kongo ni nne. Na hizi shida nne nataka kuzungumzia kwa kifupi. Ukihitaji maelezo mengi, kuna kitabu nimeandika. Nimesoma kitabu cha Mwalimu Nyerere wa Tanzania. Mwalimu Nyerere alikuwa mwana falsafa na mimi pia nimefanya falsafa kidogo. Kwa hiyo nimesoma falsafa za Mwalimu Nyerere sana. Kuna vitu ambavyo nimejifunza sana. Kitu cha kwanza kwenye kitabu kimoja cha Mwalimu Nyerere anasema turekebishane, turekebishane, tukosoane, tukosoane, tujiangalie. Sasa kile kitabu kimeni-inspire sana, nimekisoma sana na kimeni-inspire kabisa. Na nimesoma vitabu vingi vya falsafa ya Mwalimu Nyerere hapa Tanzania, nimesoma vitabu vya Mandela, ninamfuatilia sana yule Bwana Lumumba wa Kenya katika zile speech zake, na nafuatilia pia wanafalsafa wengi duniani, maana mimi nimefanya falsafa, philosophy. Shida ya Kongo ni hii. Kuna shida ya Kongo. Kongo kuna shida nne tu. Shida ya kwanza ni watu waliopokea nchi kutoka mikononi mwa Wabelgiji. Wabelgiji hawakuandaa kiongozi wa nchi. Sasa wale watu wa kwanza, wale wazee wa kwanza waliopokea nchi kana kwamba wametuletea uhuru, wameleta uhuru katika nchi ya Kongo. Nimekaa nimewachunguza wale wazee, nimegundua kwamba wale wazee hawana leadership, hawana karama ya uongozi, hawana kabisa kabisa ule uwezo wa kuongoza nchi ya Kongo. Sasa shida ni kwamba wanang'ang'ania madaraka. Wanakuwa akitoka mzazi anaachia mwanae. Wale wote waliopokea nchi kutoka mikononi mwa wakoloni hawawezi tuongoza sisi kwa dunia ya leo. Huo ni ukweli kabisa ambao mimi naongea kwa moyo mweupe sana, kwa nia tu ya kuchangia na mimi mchango wangu katika kuleta amani katika nchi ya Kongo. Ukiangalia matatizo yote ambayo wakongomani wameyapata tokea baada ya uhuru ni wale wale wazee, au ni mtoto wake, au ni shemeji yake, au ni mtu wake. Wale wale wazee wamejipatia hakimiliki ya kujiona kama vile wao ndio walitetea nchi, wao ndio walipigania hiyo nchi, kwa hiyo wao ndio wana uchungu na nchi, wao ndio wanajua nchi vizuri, kwa hiyo wao ndio wao. Lakini hakuna kitu. Hakuna kitu. Na wale wazee hawako tayari kupisha kizazi kipya, kwamba kuna kizazi kipya kimeibuka, Tupishe hichi kizazi, tuone nao vipawa vyao, karama zao, uwezo ambao pia Mungu aliwapatia. Hawako tayari. Kazi yao ni kuambia vijana wa sasa wameharibika, vijana wa sasa hawawezi chochote, ni kuponda, ni kufanya, yani kuponda ponda, kuharibu haribu kwamba hawawezi, hawawezi na kadhalika. Unakuta mtu ana miaka 90, ana miaka 85, lakini bado yuko anatafuta madaraka tu, yuko anatafuta madaraka tu, yuko anatafuta madaraka tu. Hiyo ni shida kubwa sana ambayo tuitafakari sana, ndugu zangu mnaoishi katika nchi ya Kongo. Pointi ya pili, shida ya pili inayoangamiza nchi ya Kongo ni tamaa ya pesa na utajiri. Tamaa ya pesa na utajiri. Kila mtu anawaza atapataje pesa. Mkongomani ni mtu ambaye anaweza katoa nchi yake kwa kuahidiwa tu pesa, kwamba bwana, kaachie mji fulani nitakupa. Ukimwahidi tu yuko tayari kwa lolote. Tuna ushuhuda wa vitu vingi sana ambavyo vimefanyika katika nchi ya Kongo. Mambo mengi yamefanyika katika nchi ya Kongo. Watu wanaahidiwa tutakupa kitu fulani. Mtu anauza nchi yake, anauza familia yake, anauza damu yake kwa ajili ya ahadi tu ya kupata pesa. Kitu cha tatu kinachoua Kongo, tamaa ya madaraka. Tamaa ya madaraka. Kila mtu anataka. Kuna kipindi cha nyuma, sitaki kutaja majina ya watu mimi, wagombea urais zaidi ya 200 kwenye cheo kimoja, wagombea hivi. Kahesabu vyama vya siasa kule Kongo. Vyama vingi, vyama vya upinzani, vikundi vya waasi vinakaribia 1000 na huyu anaonyesha kikundi chake, anaonyesha. Hii yote ni tamaa ya madaraka. Tamaa, kila mtu anataka aonekane juu. Na hii imeathiri sana maisha ya nchi ya Kongo, kuanzia kwenye siasa kwenda kwenye kanisa, kanisa la Kristo. Vita vyote vya makanisani kule Kongo ni vita vya madaraka, uchu wa madaraka. Na hii imekuwa ni shida kubwa sana, ndugu zangu wa Kongomani. Ni shida kubwa sana hiki kitu. Tukiangalia mara mbili mbili. Sehemu zingine, mimi nimeenda mahali fulani mchungaji alikufa wa kanisa. Wamekaa miaka 4 hawana mchungaji. Kila mtu anayepewa uchungaji anakataa. Kila mtu anayeambiwa basi wewe kuwa mchungaji anakataa. Lakini hili kwenye hizi nchi zetu zingine, yaani mchungaji anakufaga leo na mtu shemasi anaanza fikiria kuoa mke wa mchungaji ili achukue nafasi ya mchungaji aanze kuongoza kanisa. Ni shida sana kubwa sana. Mungu atusaidie. Hii ni shida ya tatu. Shida ya nne, wakoloni wametuachia urithi mbaya wa kutugawa, kugawa Wakongomani. Mimi nimekuwa nikitembea sehemu mbalimbali ulimwenguni na nimegundua Wakongomani wapendani. Tofauti na mataifa mengine unaweza kuta wakikutana mahali wanashikamana. Wakongo upendo hapana. Kila mtu wana ule msemo wa Kifaransa wanasema chacun pour soi Dieu pour tous. Yaani kila mtu anajipambania yeye kama yeye. Hii ni shida taifa la Mungu la Kongo, ni shida hii. Turudi katika meza. Mtu mmoja aliniuliza swali kwenye redio mahali fulani hapa. Akasema Kongo ifanye nini ili amani irudi? Ni rahisi sana, jibu lake ni rahisi sana. Turudi, Wakongomani warudi kwenye Conférence Nationale Souveraine. Turudi katika meza ya mazungumzo, Wakongomani wakubaliane wataishi namna gani. Kuwepo maridhiano, watu wasameheane, wanasiasa wasameheane, wafungwa ambao wamehukumiwa vifo, wamehukumiwa vifungo vya maisha, wengine wamekimbia, wote wasameheane. Tuanze upya, nchi ianze upya. Katiba itengenezwe nzuri yenye itakao kuwa na maslahi kwa Wakongo wote. Serikali iundwe vizuri ambayo itakuwa na mchanganyiko wa watu kutoka kila mahali ili kuepusha ile manunguniko ya kila siku. Mtu mmoja akaniambia hivi, Bwana Bishop Ezra, kule Kongo kuna waasi Wanavamia nchi ya Kongo na wanapora mali za Kongo, wananyanyasa Wakongomani, sijui wanafanyaje. Nimeona kwenye vyombo vya habari hapa wanaua Wakongomani wengi sana. Hivi kweli watu zaidi ya milioni 100 na tunashindwa kweli kwamba tuna Wakongo wamefeli, wamefeli, wamefeli? Hapana. Mkongomani mtu mwenye nguvu sana. Shida ya Mkongomani ni mtazamo, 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 kile anachotazama, mtazamo wake. Mkongomani ni mtu ambaye anataka kitu chake kifanyike leo leo tu, kama mtapata mpate leo leo, lakini ule uwezo wa kuona kesho kwamba nchi hii ni yetu sisi na watoto wetu na vizazi vyetu, tusiharibu leo kwa sababu kesho watoto wetu wataishi, watasaidiwa, Mkongomani anaona mimi nipate tu, watakaoishi kesho watajiju. Hiyo ni shida kubwa sana ndugu zangu wa Kongo. Kwa wito wangu kwa taifa la Kongo, ili amani irudi, kama ningepata nafasi ya kumshauri Rais Tshisekedi, ningemwambia hivi kwamba Rais Tshisekedi, muite Rais Kabila, mkae pamoja, vyama vyote vya upinzani kaeni pamoja, vikundi vyote vya uasi mrudi kwenye meza ya mazungumzo, mkubaliane nchi iende namna gani kwa manufaa na kwa faida yetu sisi na ya watoto wetu. Amen. Mimi ni Bishop Ezra, ni hekima sababu tu niliona nisinyamaze kimya katika kipindi hiki cha vuguvugu zinazoendelea katika nchi ya Kongo. Tumefunga na kuomba, makanisa tumeomba, tumeenda mpaka milimani kuombea nchi ya Kongo. Tuko tunaombea watu ambao hawana hata roho wa Mungu ndani yao. Tuko tunaombea wanasiasa ambao hawana hata ile roho ya utu. Kwa hiyo mimi kama ningepata nafasi ya kushauri serikali ya Kongo, ningeambia serikali ya Kongo hivi kwamba tuache tofauti zetu. Magereza yafunguliwe, watu wote watoke magerezani. Watu wakae kwenye meza, taifa liundwe upya, jeshi liundwe upya, usalama wa taifa uundwe upya, kila kitu kiundwe upya, kila kitu kifanywe upya, alafu tutangaze uchaguzi na hatimaye uchaguzi ufanyike. Kwa hiyo naunga mkono hoja za Senko ile wa Roman Catholic. Nilijaribu kusoma mitazamo alionayo kuhusu amani ya nchi ya Kongo na umoja wa nchi ya Kongo, nikaona kama wako sahihi na waunga mkono kabisa. Mungu awabariki sana. Amen.